Mariam, umelala sana muda mrefu na unatamani sana kuona ulimwengu. Sasa leo nakurudisha ulimwenguni. Nimekufufua kwa kazi moja, uje unitumikie na uniusudu, na kila hatua utakayokuwa unapiga unaniletea taarifa. Nataka umuue Malkia Warda.
Sawa, nimekuelewa. Tafanya kazi yako kama unavyotaka. Tamwangamiza Malkia Warda, lakini nilikuwa na ombi moja kwako. Kishamaliza kazi yako, naomba unitafutie mwili mmoja wa mwanadamu niweze kuishi ndani yake.
Takufanyia zaidi ya hicho unachokitaka.
Sawa.
Shoga yangu wapi tena?
Naenda hapo mbele shoga yangu. Vipi shwari?
Oh, tena hujawahi kutulia kiguu na njia. Shoga yangu mimi sina ubuyu. Ile issue yetu ile tulikuwa tunaongea siku ile, umekumbuka? Mambo imetiki. We, dadangu kaachika. Kaachika shoga yangu, uko nyumbani nimemwacha yuko anapika ugali.
Nuru.
Nuru huyu dadangu mimi kaachika. Na hataki hata kumsikia wewe bwanake.
Nuru.
Na hapo nakwambia anadai talaka. Hizi siku sio nyingi bwanake analeta talaka. Hataki hata kumsikia.
Yaani hapa, yaani nimefurahi shoga yangu. Unajua kufurahi? Yaani nimefurahi. Yaani wewe ukipewa kazi, yaani nenda hivi.
Yule shombo huyu. Kaachika.
Yaani afadhali siku ya ndoa yake anajishaua. Oh, sijui nimeolewa, sijui nini. Sasa hivi acha aje na siku yetu tuungane, aonje joto la jiwe. Kiko wapi?
Sitaki hata kukumbuka na yale mashindo aliyokuwa amevaa tafikiri jikahaba.
Hey, yani asante sana, shukuru shoga yangu, yani wewe umenifurahisha mimi. Hey, yani hata sijui nikwambieje.
Ndio hivyo ndugu wangu. Ah, nimekufurahisha unanipa nini? Uelewi nini na wewe?
Tulia. Nina mchongo baadaye.
Wapi tena?
Kuna issue. Baadaye nitakupigia, jiandae. Leo tunatoka.
Sasa shoga. Basi mimi sasa hivi ngoja niende kwa shemeji yako, nimepata lidanga hapo. Unajua tena sijawahi kupoa.
Basi poa, baadaye.
Haya poa.
Na kwa nini umeamua kunitia sehemu hii? Hapa si makaburini?
Hapa mbona ni sehemu salama na ni sehemu sahihi sana ya kuongea maongezi yangu mimi na wewe, na ni sehemu ambayo imetulia, tulivu ya kufanya maongezi.
Okay, niambie.
Kwa ule uchunguzi ambao ulinipa nikufanyia uchunguzi na ule ushauri wako ambao ulinipa kwamba nikufanyie uchunguzi kuhusu mke wako, nimeshakufanyia uchunguzi tayari. Chunguza kwa sababu ni mwanamke ambaye kwa jinsi ulivyonielezea ni mwanamke ambaye anakupa maumivu, anakunyanyasa. Hivyo sijaona sababu ya kuwa na yeye sana, kwa sababu mimi nipo na nakupa machaguzi haya mawili, uchague kwamba mimi au huyo mke wako. Maana mimi toka siku ya kwanza nilivyokuona nilitokea kuvutiwa sana na wewe, kwa maanisha nakupenda sana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe, kwani ni muda mrefu sana sijakutana na wewe.
Nimefurahi pia, kwani ni muda mrefu toka umetoka ujinini.
Sawa. Na umefuata nini huku duniani? Maana si rahisi baba kuachia majini yake kuja huku duniani.
Ametuagiza tuweze kumfuatilia Malikia, kwani Malikia amekimbia katika himaya ya ujini na kuja huku duniani kumtafuta mama yake mzazi.
Sasa nahisi ndoto yangu ya zamani inaenda kutimia. Ni kweli. Sasa hakikisha unashawishi majini yote hapa duniani kumtafuta Malkia, hakikisha mnamuua ili nipate kurithi kiti cha ufalme.
Sawa mkuu, tutafanya kama ulivyoagiza.
Karibu. Karibu, pita, mlango uko wazi. Karibu.
Najua unashangaa juu ya ujio wangu.
Ndiyo, lazima nishangae, maana sijakuelekeza sehemu unayoishi. Na umepajuaje hapa?
Hii dunia ni ndogo sana, na ukihitaji kufahamu mtu anapoishi au anapokaa ni rahisi sana pale ambapo utakapohitaji kupajua.
Sawa, karibu.
Asante. Vipi lile swala ambalo nilikwambia juzi, mbona naona kimya, hujanipa jibu lolote kuhusu kunioa mimi?
Sikiliza nikwambie, Hapo unaponiona napitia katika wakati mgumu sana kuhusikana na mke wangu, na unajua kabisa fika kwamba mke wangu hayupo, alafu tena unaniletea mambo ya kusema kwamba kuoana mimi na wewe. Unajua bado hujanikaa akilini.
Huyo mke wako ambaye unamuita mke wako anapanga mipango ya ndoa na mwanaume mwingine.
Sikia, unajua sijaelewa. Hebu rudia kwamba anapanga mipango ya ndoa na mwanaume mwingine.
Kitu ambacho hujakielewa.
Na wewe umejua nini kusema kuhusikana na mke wangu mpaka ujue kusema kwamba mke wangu anapanga mipango na mwanaume mwingine ili kufunga ndoa? Wewe umelijuaje hilo swala? Na mke wangu umemjua vipi?
Ndio maana kauli yangu ya mwanzo kabisa nilikwambia kwamba hii dunia ni ndogo sana, na ukitaka kufahamu mtu anapoishi au anapokaa ni rahisi sana. Toka siku ya kwanza nilipokuona wewe, niligundua maisha yako yote pamoja wewe na mke wako, na mke wako namjua fika pamoja na dada yake, nakaa karibu nao, tuseme vitu vyote vinavyotokea navijua. Na vipi kuhusu lile jibu langu ambalo nimekuambia juzi?
Okay, sawa, nimekuelewa, lakini nipe muda, nitalifanyia kazi. Tumeelewana?
Sawa, ila tu jitahidi sana kufikiria sana, maana mimi nakuhitaji sana kwenye maisha yangu, nakupenda sana.